Asante sana. Ndiyo, asante. Mimi Matabe. Mimi Matabe. Kumkabidhi mtu moyo wangu. Kuwaamini mashemeji. Kusema ni wa kwangu peke yangu. Tena nimekoma. Nilijua nimeisha kuwa li superstar. Yaani nikija hapa watu mtazimia. Kumbe hata mnijui. Nimekoma. Tulikuwa tunachati mpaka saa 8 za usiku. Tunatagana hadi kukata. Kata wewe, kata wewe, kata wewe, kata wewe. Tukawa tunaitana Baba G, Mama G, Baba G, Mama G. Sasa hivi naitwa Dear X. Nimekoma. Tena nimekoma. Nilijua Makambako ni kama daa, muda wote ni joto. Nikasema koti la nini? Nimekoma. Nimekuja Makambako nikapata mshangazi. Nimepata mshangazi wa Makambako. Nikamuuliza, shangazi unakaa wapi? Shangazi akaniambia nakaa Kitisi. He? Shangazi unakaa Kitisi? Nikamuuliza, shangazi kazi unafanyia wapi? Shangazi akaniambia kazi nafanyia Mangura. Nimekoma. Tena nimekoma. Nilijua nikija kuchekesha hapa mtanipa mahela. Nimekoma. Unajua moja kitu ambacho nimekipenda Makambako ni wanawake wa Makambako jinsi walivyo wakarimu. Unajua wanawake wa Makambako hata akiwa anamtambulisha mume wake harusini unapenda, wanaswaga fulani, unasikia anakuambia asante sana mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Margaret Paul, napenda kumtambulisha kwenu mume wangu anaitwa Mr. Jovin, baba watoto wangu, nyonga mkariaini, chibaba sponsor. Yeye anatambulisha mpaka unapenda. Lakini njoo Mwanza, mwanamke wa Kisukuma anavyomtambulisha mume wake harusini. Kwanza ile anakabidhiwa tu maiki na MC kwamba mtambulishe mume wako. Mwanamke wa Kisukuma anapiga na magoti mpaka chini. Asante ndugu MC. Waweja. Kanaanza kujitambulisha kwa majina, naitwa Tabu Balizo kwa. Ninapenda kumtambulisha kwenu mume wangu anaitwa Yombo. Anaitwa Yombo, baba wa mishemishe. Kakishamaliza kumtambulisha pale, kanamgeukia mume wake kanasema, msimuone hivi mume wangu ni mwembamba, anapeleka moto. Mimi Matabe nilijua Makambako hamna walembo. Eti mimi siwezi kubandika kope, ni dhambi. Siwezi kubandika kucha, kucha zangu ni natural. Natural. Njaa tu. Eti mimi siwezi kukaa VIP, bora nikae regular. Kucheka si kule kule. Kucheka ni kule kule. Njaa tu. Nimefurahi sana, nimemuona boss Kitisi. Bosi, njoo. Watu hawaamini kama mimi najuana na mabosi. Boss Kitisi, njoo baba, njoo. Njoo baba, tajiri kabisa. Kaherako. Kahera, kaherako. Ni bosi nalala chini. Bosi nalala chini, bosi. Bosi nalala chini. Ya kwanza. Ka 10,000 nimekoma. Nilijua nitapewa milioni. Nilijua nitapewa milioni. Ningekwambia ile nikikwambia. Oh, ananipenda, amenileta na kwenye show. Ningekwambia ile Ameniita getoni kwake, amesema hatuendi kufanya kitu, anataka akanione tu. Ningekwambia ila nikikwambia, oh, hawezi kuniacha, tuna malengo. Jamani, mlete kahera sasa, Mwanza mbari. Tajiri. Acha nakuja, subiri baba. Baba subiri, hera, kahera, kahera, kahera. Wow, nimekoma. Nilijua mtanipa hela. Buku nimekoma. Tajiri, kahera baba, kahera. Watu wa maana kabisa. Kukaa VIP ni raha. Eti regular ndio unacheka, unacheka. Ningekwambia, asante sana baba. Nani mwingine? 10 kwa mara ya kwanza. 10,000, nani kaona 10,000 kwa mara ya kwanza? Nimekoma. Sasa ngoja nimalizie. Unajua siku hizi makanisani siku hizi kumekuwa na tabia moja nzuri sana. Waumini wameianzisha. Yaani mchungaji anaweza akawa anahubiri, waumini wakampelekea sadaka. Sasa mchungaji wa kanisani kwetu huwa inategemeana sadaka ni shilingi ngapi.
101.3.
Ikiwa sadaka ya shilingi 10,000, maombi yanapanda juu. Ile ikiwa sadaka ya silver, maombi yanashuka chini. Mfano, Faza njoo, samahani, njoo mara moja. Njoo, njoo huku, njoo mara moja. Njoo mara moja Faza, njoo. Njoo mara moja. Ngoja sasa nionyeshe mchungaji akiona shilingi 10,000 maombi yanavyokuwa. Pita hivi njoo. Pita hivi. Kumbe niko na tajiri na msemi. Sasa Father, tunahubiri mara ya kwanza unaleta 10,000. Tunaonyesha watu mchungaji akiona 10,000 anavyo react, sawa? Sasa nahubiri, shika 10,000 hapo. Nahubiri unaleta elfu. Sasa msikilize. Shika hivyo hivyo, nahubiri unaleta. Tusikilize. Bwana akasema sari sana, muombe Mungu, omba ndugu yangu siku za. Mchungaji akishaona 10,000 nasikia haleluya kanisa. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni malaika. Mwambie mwenzako utakwenda mbinguni. Sasa itokee mchungaji, njoo. Njoo brother Chapkibia, njoo. Njoo wewe, njoo. Sasa itokee mchungaji anahubiri, mtu akaleta silver, maombi yanashuka chini. Sikilizeni. Shika hapa, nahubiri unaleta silver, sawa? Bwana akasema sari sana, muombe Mungu, sari sana ndugu yangu. Mchungaji akishaona silver unasikia watu wa Mungu, naomba tuwe serious na ibada. Asanteni sana, my name is MATABEE.